Mbaya kwamba wasanii ambao unawasimamia ukabaki kama businessman, ni kwamba unaweza kufanya kazi na msanii yoyote bila
Sijawahi kuzuiliwa kufanya kazi na msanii yoyote, sina mkataba na mtu yoyote. Hapa nikupe taarifa tu, nafanya kazi kwa moyo mmoja, napenda sanaa. Napenda mziki kwa sababu mimi ni mwanamuziki wa kwanza kuliko vizazi vyote vya wasanii wote unaona hapa umekaa. Mimi ni msanii, nilikuwa kwanza. Kwa hiyo nilifeli kisanii ila nimefanikiwa kimanagement.
Una ngoma ambazo
Yeah.
Umeelewa vizuri? Sio lakini sio kama nimefeli, nilikuwa katika kundi letu la Morogoro wa Watukutu lilikuwa linafanya vizuri Morogoro mpaka likiwa linashandishwa nani zaidi kati ya Dar na Moro ndani ya Drop It.
Labda Sawa sawa.
Sawa salama. Kauli yako uliyozungumza hapo nyuma, umesema sina mkataba na msanii yoyote.
Of course.
Ni hujawahi kuwa na mkataba na msanii yoyote au kwa sasa haujawahi kuwa?
Wa maandishi sijawahi. Mimi mkataba wangu wa kiimani.
Kwa sababu unajua umezungumza hiyo kauli, mwingine akasema unajua Salama alikuwa na Diamond, tunaamini alikuwa na mkataba na nini.
No. Diamond ni business partner, tunafanya biashara pamoja. Umeelewa vizuri? Mkataba wetu ni wa imani. Umeshaelewa vizuri? Na ndio maana unapoamua kufanya mtu wa imani, kwa sababu nikwambia mkataba wa makaratasi hauna maana yote.
Okay.
Kwa sababu mtu akiamua hataki kufanya kazi na wewe, hata ulazimishe, kazi ndio haiwezi kufanyika tena. Lakini mkiwa mna imani mnaishi kifamilia.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Okay, sawa. Mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo.
Malizia kidogo.
Nataka kurudisha nyuma kidogo.
Saidia kidogo.
Sawa.
Tumalize ndio la mwisho.
Yes, sawa. Ilikuwa mwezi wa kwanza ulipata changamoto ya studio.
Ndio.
Ni miezi kama 9 sasa hivi umeweza kuirudisha studio yako.
Ndio. Yeah.
Miezi 9 nini ambacho unajifunza, lakini pia nini sababu ya kutumia miezi 9 na kuamua sasa hivi kurudi, na kiasi gani cha pesa ambacho ulipoteza wakati studio inaungua, na sasa hivi kiasi gani ambacho umetumia kuirudisha studio?
Uzuri Mjini FM ina studio mbili. Studio kuu kabisa iko Zanzibar.
Okay.
Studio ya Mlandege ambayo kwa hiyo studio ilipoungua radio ikawa iko on air kama kawaida inaendelea, lakini hapa tulipata janga tu la studio, lakini tunajua Dar es Salaam ni mkoa mkubwa kwa kibiashara na tukaamua kutengeneza kuboresha studio. Hasara iliyopatikana ni kubwa kweli, na kiufupi hatukuwa tumekatia insurance. Kwa hiyo hilo janga lilituumiza sana. Kwa hiyo tukarudi tena kutafuta mamixer mapya, mic, sijui kujenga nini na nini. Kuna vitu vingi ambavyo vimetokea. Lakini kusema tumetumia gharama kiasi gani sijapiga hesabu kwa sasa hivi, lakini kwa watu ambao wazoefu wa vitu kama hayo wataweza kujua tu gharama yake ni kiasi gani, ambao approximate imekuwa kiasi gani. Lakini tunachozungumzia nini cha tumejifunza zaidi ni kuwa waangalifu sana katika vitu kama hivi. Kwanza kuweka bima, kukatia bima zetu za hizi sehemu, hata vifaa vyako vyovyote, hata wewe mic yako hii, makamera yako ni vizuri kukatia bima, afya yako, umeelewa vizuri, ni vizuri kuviangalia kwa sababu sometimes unajichukulia vitu kwa granted alafu vinakuwa vinaharibika.
Okay.
So nadhani tumejifunza kwenye swala hilo, lakini lingine tumejifunza ni kuwa kushirikiana na wadau zaidi ambao wapo kwenye engo hiyo. Na ndio maana mimi siku zote nasema watu wangu wa karibu kabisa katika masuala yangu ya ki-entertainment kabisa, watu wa karibu ambao tunashauriana ni Fid Q na AY. Mara nyingi tunaongea, ndio maana hata nasema, narudia tena, nimeongea kwenye kipindi, jina la Mjini FM limetolewa na ndugu Faridi Kubanda, Fid Q.
Wow.
Sijui umenielewa vizuri.
Wow. Kubwa sana. Kubwa sana hiyo.
Project actually imerekodiwa almost kama sikosea hata miezi 7 au 8 hivi iliyopita, lakini decision ya kurelease imedecide leo as we speak, masaa 3 yaliyopita. Ndio maana hata wimbo wenyewe bado hujafanywa mixing, ndio unamaliziwa sasa hivi ili baadaye uwepo kwenye mtandao. Tuliona ni vizuri wimbo utoke leo, ni muda mwafaka kabisa kwa sababu sometimes unaangalia upepo unaendaje na imeonekana kuna njaa ya hip hop mtaani sana. So basically tumeamua kuona tupeleke kwa nafasi hiyo. Project inaitwa Drop It. Executive producer mwenyewe 100%. It produced na Ami nani?
Ami Waves.
Ami Waves. Definitely ndo alipiga biti kama 6-7. We picked that one and then tukaifanya. Kwa hiyo ni wimbo ambao umefanya AY, Young Lunya na Fid Q, lakini ni wimbo ambao tunajua watu wengi watakuwa na hamu ya kusikiliza kwa sababu hizo mashine tatu kuziweka kwenye nyimbo moja, kwanza shughuli yake sio mchezo. Hilo ndo la kwanza. La pili, kwa sababu tumeshirikiana wote kwa kuweza kufanya kitu ambacho wote tumeridhika nacho. Before ilikuwa mtu alikuwa ni mbishi kwenye swala moja lingine, bwana hii bwana haijakaa sawa hii, lakini chote tulikuwa tunapigania kipatikane kitu kizuri zaidi. So basically wimbo unaitwa Drop It.
Zaidi ya hapo nadhani maswali yaende kwa wasanii wenyewe kwa sababu wao ndio creative ambao maandishi wameandika wenyewe. Yeah.
Okay, sawa. Wewe umesema as executive producer, si ndio?
Ndio.
Nimeusikiliza pale redioni wakati
Yeah. Umeukubali hujakubali?
ni mzuri, lakini ni mkali.
Umeuzuri kwa upande gani?
Mimi kuanzia beat kila kitu.
Ah.
Ukisikiliza beat na kila kitu miondoko kwa pamoja, inanikumbusha enzi za kina Swizz Beatz na nini.
Ah.
Yaani muziki fulani ambao kwa sasa hivi wengi hawafanyi.
Ndio.
Japokuwa tunasema muziki wa hip hop ni muziki ambao unaweza kufanya hata kwa style ya miaka 20 iliyopita, lakini mpaka sasa ikawa iko vizuri.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Nataka nifahamu tu target ya marketing yenu iko vipi kuhakikisha kwamba tutoke kwenye matrap ambayo madogo wanafanya, tumkutanishe huyu wa trap hapa Bongo na sisi tufanye kitu hichi ambacho tulikuwa tunaishi huko nyuma.
Okay, so basically mziki uko hivi, mziki uko ni vibe. Inategemea nini ambacho kitachoandikwa na nini ambacho kitasikika ndani ya masikio yako na ubongo wako. Sababu kwanza ubongo, kwa hiyo watu ukisikia beat tu, ukisikia tu inakufanya kichwa una bounce. Tayari ile tushachukua idea yako. Na wimbo una dakika 2 tu. Kitendo ambacho unataka kusikiliza zaidi tu umeshaisha. Kwa hiyo lazima uta repeat. Na kitendo cha kurepeat unapotaka kuisha tena utamu unaanza utarepeat. Ukirepeat basi unakaa moyoni mwako na utaendelea kuupenda zaidi na zaidi.
Okay.
Yeah, na utabaki one of the classic song. Chukua hiyo kutoka kwangu.
Okay.
Yeah.
Tuje kwa brother hapa. Tusaidie kidogo tusaidie.
Usija sisi tuko vizuri.
Okay.
Aha.
Brother A.
Hapa hapa.
Sisi wana hip hop.
Ehe.
Brother A, wewe ni mmoja kati ya wasanii na nikasema ambao ni legend, lakini wanaamini sana wasanii wa sasa. Yaani kuna wale wanasemaga wasanii wa sasa hivi hamna kitu wanachokiimba, lakini wewe umekuwa tofauti. Mbona umefanya hivyo na Marioo na uko na Young Lunya.
Yeah.
Kitu gani ambacho umekiona kwenye generation hii ya sasa hivi kwenye swala zima la music ambao unaamini kabisa mkicombine na nyinyi ambao toka mmeangalia mizizi ya muziki mpaka kufika hapa mnaweza mkapata kitu kizuri zaidi?
Kikubwa waga nachokiangalia zaidi ni uwezo wa mtu. Unajua eh? Uwezo wa mtu ndo kitu cha kwanza nachokiangalia kwenye kufanya mziki na generation yoyote.